Ukazitakaze Baba ambazo zimebaki mbele yetu. Tunaomba Bwana ukashike ushukani, wewe ndio kafanyike driver mbele yetu. Baba, gari hii tunaikabidhi mbele yako kwa hizi miezi ambazo zimebaki ya 2023. Hii gari Baba ukakue driver, wewe ndio kakue Baba conductor, ukawasaidie na kulinda Baba abiria wote, wale wameingia na wale watakaoingia barabarani, wale wanakuja wote tunawaita ya kwamba Mungu unaenda kuonekana, unaenda kutuongoza na kutusaidia, unaenda kukuwa pamoja nasi. Tunakabidhi mipango yetu yote mbele zako Bwana, tunakabidhi mipango yetu yote mikononi mwako na mbele zako. Maisha yetu tunapeana mbele yako. Asante Mungu wa rehema na neema, tunapojikabidhi mbele yako Bwana unatusaidia, Bwana unakuwa pamoja nasi, tunaona wema wako, usitupite, usituache Bwana, tunakuita Mungu wa miujiza na rehema, ukaonekane Baba yetu, ukaonekane Yesu amani. Asante Jehova King of Glory, pokea utukufu na heshima, kwa maana tunajua Baba tunajitia nguvu mbele yako. Paparima kantereria. Ndio maana Bible inasema yule ambaye anajiona hana nguvu akajitie nguvu, kwa maana anaweza. Let the poor say that we are rich, let the weak say that we are strong. Baba, today in the mighty name of Jesus, we are here to declare and decree that we are strong in the name of Jesus. We are strong before the Lord. We are strong mbele yake Bwana. We are strong mbele yake Bwana. We are strong. The devil, you are liar. Huna nguvu, huna mamlaka. Sisi ni watoto wake Bwana. Tuliumbwa naye Bwana. Bwana ukatuumba ili tukaweze kukuabudu katika jina la Yesu Kristo. Le pa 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 rikala makande ribokondereria rikalandereribazika. Bwana Yesu abudiwe, Bwana Yesu abudiwe, Bwana Yesu inuliwe, mfalme muujiza ukaweze kuinuliwa, Mungu unaishi milele ukaweze kuinuliwa. Tunakupenda Baba yetu, tunakuinua King of Glory, Ebeneza, mfalme wa majeshi. Tunakuinua Baba, hakuna Mungu kama wewe, Mungu wa ishara na maajabu, Mungu mwenye nguvu na uwezo. Ripakatala masentiria, pokea utukufu haya masaa. Tunakabidhi watoto wako, tunakabidhi familia zetu, tunazikabidhi mikononi mwa Bwana katika jina la Kristo. Tunakabidhi familia zetu mikononi mwake Bwana, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maisha yetu tunakabidhi mikononi mwake Bwana, tunakabidhi watoto wetu mikononi mwake Bwana. Malango ya mwezi wa sita yakaweza kufunguka, malango ya baraka yakaweza kufunguka, malango ya ushindi yakafunguke katika jina la Yesu. Malango ya victory yakakuwe wazi, malango ya ushindi yakafunguke dakika hii, malango ya neema yakafunguke at this very minute in the name of Jesus. Hapa tunaomba malango ya victory yakaweze kuwa open, malango ya breakthrough kutoka tarehe ya leo yakaweze kufunguka katika jina la Kristo. Every gate of our blessing Baba ikakuwe opened in the name of Jesus. We pray, oh God Almighty, this is the month ambayo we are believing and trusting, oh God, that utatutembelea Baba kwa njia ambayo ya kipekee. Lama kateriba, utatutembelea Baba kwa njia ya kipekee, unaenda kututembelea kwa njia ya kipekee, kwa maana tunaamini neno lako lipakateri makata lipupuri makantereria, kwa maana ulituambia kwamba papa tunakapoamini tutaona makoo in the mighty name of Jesus. Baba, tumeamini hii mwezi wa sita, tuna imani na wewe, malango yetu yakafunguke, malango yetu yakafunguke, yaliyokataa kufunguka yakakuwe open, ya wokovu yafunguke, ya imani yafunguke, ya baraka yafunguke, ya uzima yafunguke, ya uponyaji yafunguke, ya fedha yafunguke, ya school fees ifunguke, ya ushindi yafunguke, ya baraka yafunguke, ya mema ifunguke, ya uhai ifunguke, ya uzima ifunguke, malango Baba, tunaomba ifunguke, kwa maana Bible inasema Baba, ufalme wako unanyakuliwa kwa nguvu. Tunasimama kwa pengo, tunakomandi shetani aliyekatalia maisha yetu, aliyekaa kwenye malango ya ushindi wetu, malango mwezi wa sita yakafunguliwe, ya Monday ikafunguke, every Tuesday ifunguliwe, ya every Wednesday ikwe open, ya every Thursday ikwe open, ya every Friday ikakwe open, ya every Saturday yakakwe open, ya every Sunday yakakwe open, in the mighty name of Jesus. Kwa maana Baba, we know unaenda kutenda, unaona tenda, tuna imani na wewe Baba. Tarehe kama ya leo, uinuliwe Bwana wa majeshi, uinuliwe Mungu mwenye nguvu, uinuliwe Baba mamlaka. For the Bible says wherever where you did good, Father, we welcome your presence. Lord, ukatembee na sisi, tunakuhitaji in this place, tunakuhitaji ndani ya maisha, walio nyumbani, walio kazini, walio kanisani, tunaomba ya kwamba Mungu akatutembelee kwa njia ya kipekee, akatutembelee. Let us experience the visitation of my God Almighty. Let the presence of God overtake us in the mighty name of Jesus. And today tunatangazia mwezi wa sita, no more delay, no more delay, no more stagnation, no more sickness, no more shame, no more diversion in the mighty name of Jesus. The devil, you are liar. Na tunakukomanda uatilie maisha yetu. Sisi ni watoto wake Bwana, sisi ni watoto wake Bwana. Tunamwita Mungu wetu, Mungu anasikia maombi, Mungu ambaye anasikia maombi. Baba, tembelea watoto wako Baba, tarehe ya leo kuna mtu anakuhitaji, usimupite, usimuache. Rapa pa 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 la pa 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 pa. Bwana Yesu onekana, Bwana Yesu onekana, Bwana Yesu tembea ndani ya maisha yetu. Bwana ukatembee ndani ya njia zetu, ukaweze kuonekana kwa damu yake Bwana. Baba, mwezi hii Baba hatutafail, mwezi hii hatutashindwa, mwezi hii tutabarikiwa, mwezi hii watu tutapona, mwezi hii watu tutainuliwa, mwezi hii kutakuwa na divine breakthrough, mwezi hii watakuwa na divine visitation in the mighty name of Jesus. Baba, mwezi hii watakuwa na angelic visitation in the mighty name of Jesus. Mahali hakuna joy, let there be joy in the name of Jesus. Rapa kantere makanta. Mahali kuna giza, wacha giza likatoweke in the mighty name of Jesus. For every time the angel appears, inasema don't fear, do not be afraid. Rapa pa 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 pa. What a man can do, Papa, what the mortal man can do, Baba, what you can do, no man can do it in the mighty name of Jesus. For I know and I believe, oh God, you can do it exceedingly abundantly above all that I can imagine. For this is the day. La pakatereria lima kantereria, siku ambayo Baba ni madaraka day. We pray in the name of Jesus. Wacha Mungu maajabu ikatendeke. Tunakuamini wewe, shetani asitutoe kukuwa na imani na Bwana, kukuwa na imani na Kristo. Tuna imani na wewe Bwana, ndani ya kanisa na maishani, kwenye ndoa, kwenye biashara, kazini, kwenye career. Baba, we believe Baba ya kwamba unaweza mambo yote, unaweza, unaweza. La mama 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 mama. Rekala makandere makandere ba letetere makandere makandere lere pa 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 pa. Pokea utukufu Yesu, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Yesu, mfalme wa amani. Ramayandiriri bakanda. Baba, kuna kama wewe Yesu, onekana Baba, tawala.
Asante Bwana Yesu. Hallelujah. Yesu. Yesu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Yesu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Hallelujah.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Ninakuabudu. Hallelujah.
Mikono yangu ninainua, Ninakuabudu
Ninakuabudu
Baba, mimi ninakuabudu
Yesu, asante Yesu,
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba, Baba,
nani kama wewe Yesu, Yesu, haleluya, ninainua Yesu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba, Baba,
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Yesu,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
mimi Baba, Baba,
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Yesu, Yesu ninakuabudu.
Yesu, tunakuabudu,
Yesu, Yesu ninakuabudu.
tunakuabudu.
Yesu, Yesu ninakuabudu.
Haleluya. Iendelele
Jehova Jireh, Yesu ninakuabudu.
ninakuabudu,
Jehova Jireh, Yesu ninakuabudu.
tunakuabudu,
Jehova Shammah, Yesu ninakuabudu.
tunakuabudu,
Yesu Bwana ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba,
Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
Yesu, Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
mbele zako
Mbele zako ninainama, Yesu ninakuabudu.
Yesu, mikono yangu
Mikono yangu ninainua, Yesu ninakuabudu.
Yesu, Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, Yesu ninakuabudu.
Yesu, mikono
Mikono yangu ninainua, Yesu ninakuabudu.
Yesu, sema Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, Yesu ninakuabudu.
Yesu, mikono yangu
Mikono yangu ninainua, Yesu ninakuabudu.
Bwana Yesu, mikono yangu
Mikono yangu ninainua, Yesu ninakuabudu.
Yesu, maisha yangu
Maisha yangu ninainua, Yesu ninakuabudu.
Yesu, maisha yangu
Maisha yangu ninainua, Yesu ninakuabudu.
Yesu, na Zangu.
Shida zangu ninainua.
Yesu we.
Yesu ninakuabudu.
Mapito yangu.
Yangu ninainua.
Yesu we.
Yesu ninakuabudu.
Fikira zangu we.
Zangu ninainua.
Yesu.
Yesu ninakuabudu.
Mawazo yangu.
Mawazo yangu ninainua.
Yesu.
Yesu ninakuabudu.
Na kazi zangu.
Na kazi zangu ninainua.
Yesu we.
Yesu ninakuabudu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Akalabosika.
Mimi ninakuabudu.
Yesu we.
Yesu. Mimi ninakuabudu.
Yesu.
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 Mimi ninakuabudu.
Mbele zako.
Mbele zako ninainama. Yesu ninakuabudu.
Mikono yangu.
Mikono yangu ninainua.
Yesu.
Yesu ninakuabudu.
Jesus.
Yesu.
Here I am to bow before you.
Yesu.
Jesus. Here I am to bow before you.
Yesu.
Jesus. Here I am to bow before you. Jehovah Nissi. Here I am to bow before you. Jehovah Melchizedek. Here I am to bow before you. Jehovah Healer. Here I am to bow before you. My Savior. Here I am to bow before you. Alpha na Omega. Here I am to bow before you. Jehovah Shammah. Here I am to bow before you. Jehovah Nissi. Here I am to bow before you. Jehovah Elyon. Here I am to bow before you. Jehovah Jireh. Here I am to bow before you. Jehovah Melchizedek. Here I am to bow before you. I said, here I am to bow before you. Jehovah Shammah, here I am to bow before you. Jehovah bendera yangu, here I am to bow before you. Jehovah bendera yangu, here I am to bow before you. Jehovah mzima wangu, here I am to bow before you. Baba, sisi tunakuabudu. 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 Baba, sisi tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Ambie Bwana anaweza maishani mwako. Ambie Mungu Baba, hakuna kama wewe. Wewe ndio unaweza mambo yote. Wewe ndio unaokoa.
Badilisha, unayeokoa ni wewe Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hakuna wa kulinganishwa nawe. Baba, tunaliinua jina lako. Sema ni wewe Baba yetu.
You are highly lifted up, Jesus, Jesus. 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 You are highly lifted up,
Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus.
You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly Somebody say, Jesus,
lifted up. Jesus, Jesus. You are highly lifted up.
Ramakalabose.
Jesus, Jesus.
Jesus, You are highly lifted up, Jesus, Jesus.
Jesus,
You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up,
Jesus, Jesus.
Jesus, You are Shakala makalabo. Shelele. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up.
Jesus, Jesus.
Yes, sir. Jesus.
You are highly lifted up, Jesus, Jesus.
Umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu,
Umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu,
umeinuliwa juu. Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu,
umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu.
Shalabo.
Yesu, Yesu.
Yesu. I want us to, nataka tufanye declaration. Just raise your hands wherever you are. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Nataka kurudia haya maombi nyuma yangu. And I believe ya kwamba Mungu anaenda kukutenda mema. Being the first day of June, na especially tu katika the mid year, nataka kurudia haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, hii mwezi wa sita kuanzia leo, hii mwezi ikakuwe open in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Sema Bwana Yesu, hii mwezi yote mzima sitakaa mahali pamoja kwa neno lake Bwana, by force and by fire, in the name of Jesus. Say, Lord Jesus, I shall not cry for my enemies to love me in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, kutoka leo mpaka tarehe ya mwisho ya hii mwezi, kutoka leo mpaka mwisho wa hii mwezi nikakuone katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, waliyekufa Wakati utukufu wao umekaribia, mimi nakataa, sitakufa. When my glory is near, I refuse in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, nipe muujiza mwezi huu utakayeniondolea every pain and misery in the name of Jesus. Sema Lord Jesus, niondolee kila story ya watu kukufa wakikaribia kwa utukufu wao. Mimi nimekataa. Tarehe 1 nimekataa, nimekataa. Say I decree no weapon fashioned against me, against my house, against my family, my business, my family, my marriage shall prosper in the name of Jesus. Say Lord Jesus, blessings, goodness, prosperity shall pursue and overtake me from today. Shout amen. Shout amen. Sema Bwana Yesu, chochote ulichoweka ndani yangu, chochote uliweka ndani ya maisha yangu, mwezi huu ikakuwe manifested in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, kile uliweka ndani ya maisha yangu kutoka leo kikakuwe manifested in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, kila agenda, kila agenda, kila agenda ya wicked people, marine powers against me, hii mwezi wa sita, scatter, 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 scatter in the name of, in the name of. Sema Lord Jesus, from today watu watanitafuta wenye baraka. Destiny helper will look me, destiny helper, destiny connector watanipata hii mwezi, watanipata. Kilichonifunika kimeshindwa from now. Shout amen. Sema Bwana Yesu, kutoka tarehe 1, tarehe ya leo, tarehe ya leo ninatangaza hakuna stress, depression, oppression, even in my dream. I refuse, I refuse, I refuse, I refuse in the name of
Jesus.
Sema Bwana Yesu, unikinge mwezi hii mahali popote umekataa, Mungu wangu sipatikane in that place in the name of Jesus.
Bwana Yesu, unikinge mwezi mahali popote umekataa,
Bwana umeniahidi nitabarikiwa mijini mashambani, ninapotoka na kurudi. Mwezi huu ahadi yako ikatimie juu yangu ya kuondoka na kurudi. Kutoka leo ninavunja kila nira ya hasara kwa maisha yangu, kila nira ya kufanya kazi na sioni matunda, ninakataa kila nira iliyonifunga kufanya kazi na si enjoy the sweat of my labor. From today I break every yoke in the name of Jesus. I break every yoke. I break every yoke. I break every yoke. I break every yoke in the name of. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, chochote ambacho kiko kina miss in my life, chochote ambacho kilikuwa kinakosa katika maisha yangu, katika jina la Yesu, be restored by fire, by force in the name of Jesus. Kile kilikosa ndani ya maisha yangu kutoka tarehe ya leo, hii mwezi kikuwe restored back in the name of Jesus. Hallelujah. Sema Bwana Yesu, hii mwezi yote, hii mwezi yote Hii mwezi yote, my spiritual discernment will be active. My spiritual discernment will be active. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, this month my spiritual discernment, my spiritual discernment will be active, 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 will be active in the name of Sema Bwana Yesu, by faith and authority I see my destiny husband, I see my destiny wife, I see my business in the name of Jesus. It is coming. It is coming. It is coming. Hallelujah. Whenever men curse me, it will turn into blessings in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Be seated in the presence of the Lord. And God bless you so much, and also thank you for coming. This is the day, na hii ndio mwezi Bwana ametutengeneza. Mwezi ambaye Bwana ametupa mimi na wewe, na tunajua kwamba someone anaenda kubarikiwa. Kama kuna something very important katika maisha ya mwanadamu is how you start the day or how you start the year or how you start the month. It's very, very important because it's also prophetic, and tunajua ya kwamba ukijua kuanzisha mwezi wako na neno lake Bwana, inamaanisha whatever ambacho happen the whole month, kuna neno ambalo litakayokubeba na kuna neno ambalo litakuwa linakusaidia to carry you in Jesus' mighty name. Somebody say amen. Sema Bwana Yesu, kuna neno la kunibeba mwezi mzima katika jina la Yesu. Sitasikia the voice of the devil, niko na sauti yake Mungu itanena ndani ya maisha yangu. Hallelujah. Salamu tumkaribisha, mwambie may you experience angelic visitation this month of June in Jesus' name. Hallelujah. Kama akusikichi, ambie mwenyewe wewe, experience angelic visitation this month of June. Because Yesu hakukuja kwa watu wengi. Yesu alikuja tu, maandiko yanasema alikuja kwa mmoja ambaye anaamini. So siwacha ti kwe ni kwamba wewe ndio yule ambayo umeamini na wewe ndio Yesu amekuja kwa ajili yake. Hallelujah. Let's read Luke chapter number 1 and verse number 26. Luke chapter number 1 and verse number 26. Luka 1 mstari wa 26. Hallelujah. This is great. Mimi ni mzima, Yesu ni Bwana. Huwa ninaokoka kila sekunde for the glory of his holy name. Luke chapter number 1 verse number 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli akatumwa na Mungu. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli akatumwa na Mungu. The angel Gabriel was sent from God unto a city of Galilee named Nazareth in the sixth month. In the sixth month, the angel Gabriel was sent from God. Na I believe ya kwamba kila mtu anajua ya kwamba the God that we serve, God works in numbers also. Mungu anafanya kazi kupitia namba. Na Mungu anaheshimu namba kabisa. So if you don't know how to operate in the numbers, then you normally miss the heavenly revelations, because Mungu wetu ana Ana operate na revelations. Na kama ukiangalia sometimes Yesu alikuwa anatumia revelations na alikuwa anatumia mpaka na proverbs ambazo zilikuwa mpaka wanafunzi wengine iliwachukua muda mrefu kuunderstand, kwa maana alikuwa anaongea language ya kimbingu, alikuwa anaongea mambo ya kutoka ndani ya Mungu. Sasa ukitumia the human ears and human understanding, inakuwa ni vigumu kuelewa kile Yesu anapokisema. Sasa inakuwa ni vigumu tukikwambia tarehe 1 ni very important kwa tarehe zingine zote, kwa maana ndiyo inafungua mwezi. Ni vile unaona the first born katika familia huwa ni mtu wa maana sana. Huwa anajivunia, anasema mimi kama ningeliua mama huyu, hao wengine wangesaliwa. Si ni hivyo? First born, si ndio? Sema ningeliua mama, hao ambao wananifuata hawangeweza kusaliwa. Sasa unasikia anakuambia mniheshimu sana, ningeua mama nyinyi mungesaliwa, ningekuwa peke yangu. So kitu ya kwanza, tarehe ya kwanza ni very important. Are we together? Siku ya kwanza ni very important. That's why si tuliprefer ya kwamba every month the first day iwe fasting, second and third, because tuko na revelation ya kimbingu. Whatever kitafanyika the whole month already kilikupata uanzisha mwezi na fasting. So inamaanisha kutakuwa na nguvu itakayo kubeba, hata kuwe na challenge itakayotokea hiyo mwezi, kuna nguvu ambayo ulianza nayo na fasting itakayo kusaidia. Kuna msaada ambaye itakuja kushikilia mpaka upite ndani ukiwa strong. Are we together? So sifikiri tuliweka tu program tu kibinadamu. Tuliweka tukiwa na revelation na sauti ya Roho wa Mungu. Tuko very serious because unajua, ungelijua mwingine angekwambia tungeweka fasting wakati watu hawana pesa, tunaweka mwisho mwisho watu wakiwa broke. Maana watu kama wana pesa wanafunga wengi sana. Kama sasa watu hawezi funga, ni wachache ambao wameitwa ndio watafunga. Mtu hawezi funga na ako na pesa kwa mfuko, hawezi funga na ako na chakula imejaa. Inafaa atembee, atembee kwa aende out. Naona mwambia funga, kaa kwa maombi, kuja kwa ibada. Hata ukiangalia watu wengi wanakuanga kwa ibada mostly wakati mifuko sawa zimekauka. Sasa ukitembea kwa makanisa mtapata watu ni wachache wachache, sababu watu hawana time, ngoje kiishe. Unasikia wanaanza kuja kanisani, Bwana nisaidie, nikienda kuomba advance wanisaidie. So siku ya kwanza ni siku ya maana sana, kwa maana hata ukiangalia siku ya kwanza katika Genesis chapter 1 verse 1, Mungu alifanya nini? Alifanya nini? Aliumba mbingu na nchi. Hakutangulia kuumba mtu, hakutangulia kuumba wanyama, alitangulia mbingu na nchi. Mali alitangulia ni mali vitu vyote vitakuja viketi, vitakuja viishi, na mali sitaenda. Hiyo ndio alitangulia kuumba. Vitu zingine zilikuja after the first day. Do you know when you fast, siku ya kwanza unapoomba na kumuita Mungu, hii siku umejitengenezea the whole month. Kile kitafanyika siku zingine zote, hii siku ya kwanza itakubeba the whole month. Ndio umake sure ya kwamba siku kama ya leo usikuwe lazima mood za kukasirikanga ovyo ovyo. Jaribu kuepa mahali kuna mahasira, mahali kuna vituko, mahali kuna vita, jaribu kuepa ili ndio mwezi yako ikuendee vizuri. Then pia jaribu kuavoid kukopanga madeni tarehe moja moja, sababu kuna uwezekano the whole month itakufinya madeni. Hallelujah. Sema amen. And then pia tarehe moja angalia ni nani wa kukutembelea. Not everybody. Ukijua kuna watu wanaweza kukutembelea kuharibia mwezi, toka kwa nyumba mapema, funga mlango, enda fasting. Kaa huko kabisa, hata mvua ikinyesha kuchapie huko. Wakikuja wapate mlango mtu hakuna, ni mteja, wakupate kesho yake the second day ulijimalizia siku. Nakwambia ukweli. Kwa sababu siku ya kwanza akaumba mbingu na nchi. Alikuwa very busy kuumba mbingu na nchi. Watu hawakukuwepo. Hakutaka watu wakuweka hata wanyama. Hakutaka disturbance. Kwa maana watu wangelikuwa wangemwambia Hapo umeumba vibaya, ungeumba hivi. Hii river ungefanya river ipitie hapa, ungeweka River Jordan iende pande hii. Sasa kitu ambaye ingechukua Mungu siku moja ingemchukua miaka kwa sababu ya mapishano. Ungeweka hivi. Ungeweka hivi. Ushaona like umeshona nguo mwenyewe mpaka mtu anakuuliza ulishona wapi, unamwambia niko na fundi wangu amenishonea. Unakuta yeye anajifanya kuliko wewe. Hapa si angekuwekea hapa hivi. Yaani amejifanya wewe ndio fundi mwenye ulimshonea. Anaambia, hapa si ungesema angekufanyia hivi. Hiyo angependua hapa hivi. Eh? Hallelujah. Lakini umetoka salon, si yeye alikushuka. Lakini unasikia nakwambia wamekuangusha penye, ungeangusha pande hii. I think mmekutana watu kama hawa. Ndio naona siku ya kwanza ni ya muhimu sana ujaribu vile unaweza kuepuka mambo. Ukiona kuna watu unakuwa na marafiki wale wanaitwanga storytellers, jaribu kuwaepa tarehe 1. Jaribu kukaa mbali na wao tarehe 2, tarehe 3, very important. Sababu hii ndio unajitengenezea mwezi. Hallelujah. It's like ndio umeoleka tu leo. Umeoleka tu nini? Leo. Alafu unaalika your ex kwa nyumba yako. Atasema nini? Ile mambo atakuharibia ndoa. Kwa maana ataambia huyu mwenye amekuoa, anakuambia huyu nilikuwa na yeye alikuwa anakojoa kwa kitanda. Sasa ujipange. Alikuwa mosquito. Alafu tena ujue kuna chakula hachokupika. Na ni siku ya kwa? Sasa hakikisha ndio nange inakuanga vizuri tukiunganisha watu waambianga waende honeymoon. Yaani angalau wakae mbali na watu. Watu wasiwaharibie mbegu mbaya mapema ipandwe ndani ya. Ndani ya ukishamalizana umepata kila mtu kwa wewe, shi endeni honeymoon mpotelee huko. Ndio wenyewe wajipandie maneno kwa ndoa yao, kusipatikane mtu mwingine ajipandie ndani. So siku hii ni very important. Uliza mtu leo umeongea na kina nani? Watu walikuwa kwa maombi na walikuwa kwa mishene. Hallelujah. Jina Bwana libarikiwe. So ndio unaona maandiko yanasema mwezi wa 6. Luke chapter 1 verse number 26. Inasema mwezi wa 6 malaika akatumwa na Mungu. Malaika akatumwa na Mungu mwezi wa 6. Na huyu malaika alipotumwa hakutumwa kila mahali. Alitumwa specific kwa mtu fulani. Hakuambia enda ulimwenguni, imefika mwezi wa 6, niko na mission. Malaika huwa hatumwi everywhere. Malaika hutumwa mahali penye Mungu amepanga aende. Kwa maana yeye amekuja kama messenger. Ametumwa na message. Maybe ya kuguide watu, maybe ya kuwapatia direction, maybe ya kuleta warning. Maybe amebeba good message. Maybe ameleta wengine kurebuke. Hiyo ndio kazi ya messenger, ametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwezi wa 6 maandiko yanasema malaika akatumwa na Mungu. Kuna watu wengine ambao huwa hawajatumwa na Mungu, kazi yao tu walijituma kuja kuharibia watu maisha na mipango ya watu iharibike. Hilo mkono sema Bwana Yesu, tarehe 1 ya leo, yeyote ambaye hatumwi na wewe anajituma mwenyewe kuniharibia mwezi. Holy Ghost. So ungesema kama mtoto wa Mungu, unakemea, unasemaje maombi kama mtoto mwenye ulijituma hata wewe? Sema Bwana Yesu, yeyote ambaye atatokea mwezi hii wa 6 na hatatumwa na wewe, ako na evil mission. Holy Ghost! Holy Ghost! Kwa maana kuna watu ambao huwa wanajituma, wengine wamejituma na magonjwa, wengine wametumwa na uchawi, wengine wametumwa na vitu mbaya, vitu vya kuharibia maisha. Especially hii ni katikati ya mwaka wa 2023.
Maisha yako asitokee katikati ya mwaka haweze kukuharibia mwaka. Kama kuna kitu ya muhimu sana ni ukifika katikati ya mwaka. Kama kuna kitu ya maana sana ukifika katikati ya safari. Kuna watu hutokea katikati ya safari ili safari iharibike. Kuna mitego fulani huwa zinakujia katikati ya safari. Kuna mabaya huwa yanatokea ukifika katikati ya safari. Maana ukifika katikati ya safari ndio unasikia ni kama give up, ni kama uachane. Hiyo umejua umefika katikati ya safari. Kila sauti yote ya kuzimu inayotokea katikati ya safari kukuharibia katikati ya mwaka ikapata kushindwa kabisa, itolewe kwa jina la Yesu, itolewe kwa jina la Yesu. Say, my Father, my Father, every evil voice in the middle of the year, every evil voice mid of the year, catch fire. Unajua ukitoka safari, like kutoka safari kutoka Western, tunajua kabisa katikati ya safari ni Nakuru. Kutoka Western mpaka Nairobi, katikati ni wapi? Nakuru. Ndio maana unaangalia katikati ya safari. Acha nitumie mfano ya Western na Nairobi. Ukifika katikati ya safari, hapo ni Nakuru. Ukitembea vizuri utaniambia accident nyingi hufanyika hapo. Kaunti ya Nakuru ndio accident nyingi huharibika, kwa maana ndio katikati ya safari watu wa kutoka Western. Accident nyingi ziko hapo. Wako napata ma signboards zimeandikwa black spot. Black spot. Ni kukongana vituko mbaya mbaya ni hapo. Mahali hivyo sacrifice ilifanyika ni hapo. Mahali watu wanakuja kwa wengine ni katikati ya safari. Mahali pia wenye watu wanakula ovyo ovyo ni hapo katikati ya safari. Kwa maana ni katikati ya safari. Tena mahali penye watu wanaenda choo na kukojoa ni katikati ya safari. Can I continue? Ni katikati ya wapi? Ya safari. Umetoka ni vizuri hujasikia choo, ukifika tu katikati ya safari unasikia unaambia driver, huwa tunakojoa Nakuru, simamisha gari. Driver anajua lakini unaona kama amesahau. Wacha umkumbushe. Sema Bwana Yesu, kila mishale yenye utokea katikati ya mwaka, tarehe ya leo, toa yote, toa kazi ya safari, toa mwezi wa safari, katikati ya mwaka, madeni ya aibu, Yesu toa katikati ya mwaka, madeni ambayo zina maana, Yesu toa katikati ya mwaka, maroho ya aibu zenye zinatokea, Yesu toa, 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 toa. Ukifika katikati ya safari ndio huwa una feel like you give up. Saa zingine kama ni gari mafuta yanaisha na petrol station iko mbali, unasikia mtu anashuka na kibuyu anakimbia kutafuta mafuta. Oh my father, my father. Ndio unaona ukifika katikati kama saa hii mwezi wa 6, utaona vitu vinaanza kuharibika haribika kila mahali. Kama ni marafiki wazuri wanaanza kukuacha. Wengine wanaanza kupika vita. Nisikize vizuri. Wengine wanaanza kupika vita, wengine na marafiki zako, wengine wanakuchimba chimba kichini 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 kichini. Wamekuona umefika katikati ya mwaka, eti ndio wamekuharibia mwaka. Yeyote anasikia sauti yangu kutoka tarehe ya leo, tunawazima mapema, washindwe mapema, wapotee mapema, waangamie mapema, waishiwe mapema, waanguke mapema. Haleluya! Sema Bwana Yesu, yeyote anatumwa na Illuminati, Holy Ghost. Yeyote anatumwa na madawa, Holy Ghost. Yeyote anatumwa na uchawi ya kwao na waganga wa kienyeji, Holy Ghost. Wale wanatumwa na mairisi, Holy Ghost. Wapelelezi wote, Holy Ghost. Katikati.
Ndio unasikia gari shhh, kapangicha katikati ya safari, hauna spare wheel. Sasa unaona vile unaanza kuhangaika katikati safari. Kama kuna tamu utasikia wazazi wakilia sana, hata si ya kwanza hii ndio wazazi watalia zaidi. Ya kwanza wanalianga lakini wanapata pesa. Kama ni kusema point. Wanalianga lakini milango na, lakini hii kama kuna tamu wazazi wanapiganga watoto ni hii tamu. Tamu ya kwanza wazazi wapiganga watoto wao ni kutafuta pesa. Hii tamu wanatafuta pesa na kiboko. Kama nakudanganya tembea utaniambia. Hii mwezi ndio wazazi watachapa watoto kabisa. Ndio mtoto atakuja na matokeo si mzuri, unafikiri pesa ndio nakotanga. Sema mwenzako mwambie ni katikati ya safari. Ni katikati ya safari. Uko katikati ya mwaka tunaelewa. Jitie nguvu katika Kristo. Ilipofika mwezi wa 6, Biblia inasema malaika akatuma kutoka kwa Mungu. Akatuma kutoka kwa Mungu. Nikajua ya kwamba ukiona maisha yako yanabadilika vizuri, kuna mtu ametumwa na Mungu kusimama na wewe ukapiga hatua ya kwenda maisha mengine. Ukiona kuna mtu ameingia kwa maisha yako na ameanza kulia, huyo mtu alitumwa na shetani na baba yake ni Lucifer. Kwa maana Mungu hapendi watoto wake kulia, lakini shetani anapenda kuona watoto wa Mungu wamelia. Vile Mungu anatuma na watu, shetani pia na yeye anachukua watu anawatuma. Vile Mungu anatuma malaika, shetani pia na yeye anachukua malaika wa giza pia anawatuma. So Mungu ana malaika wake na shetani ana malaika wake. So wacha kwanza tuishughulikie shetani ndio nianze kufungua ya Mungu. Kila malaika yeyote na ni wa giza hutumwa hata kwa ndoto yako, kwa usingizi yako, labda ni kwa biashara yako, anakuja kukuharibia biashara, anatuma kwa kazi yako, anakuja kukuharibia kazi, anatoa favor kwa kazi yako, anapanda rejection. Huyo malaika hii mwezi wa leo hakupati tena. Sema da! Wa maana wametumwa. Haleluya! Sema yote ambaye anatumwa kuniharibia huduma, leo ndio mwisho, hii dakika ndio mwisho, ashindwe. Sema kwa zuri Yesu, toa. Unajua shetani anajua kama Mungu anataka kuja kufanya kazi, shetani anatangulia kutumana. Ndio akumalize imani, ndio akumalize ujue hakuna mahali unaenda. Shetani kwanga ameshaona Mungu anataka kufanya kitu. Sasa kwanza waache atumane, atume mbele kwanza akuvunje moyo. Ushaona wakati umejipanga unasema sasa mwezi huu huduma ndio nitapiga. Yes, Bishop ameongeza juu ya kanisa, hii mwezi nitajitoa mpaka aone. Alafu unasikia kesho kazini wanakuambia tumebadilisha masaa yako ya kazi, utakuwa unafunga late. Na jana ulisema nini? Shetani aliona huyu mtu vile anajipanga, sitampata tena. So acha nirushe kombora kabla aanze safari. So before aanze safari amerusha. Na ndio unaona ukifika katikati ya safari, umetoka ushago umefika Nakuru, ndio unaona watu wanakuja kwa dirisha, mahindi chemusha leta, samosa leta, njugu karanga unachukua, smoky ndio hiyo leta. Ukifika Nairobi, kabla ufike Nairobi tumbo imeongea mpaka imechoka. Minyo zinaongea zote kulu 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 kulu, asielewani kwa tumbo. Maana sanjuku zinaongea, mahindi chemusha zinaongea, sijui smoky zinaongea, samosa zinaongea. Haleluya. Sinalalamika, singine umekula sa pilipili na sipendi pilipili, sitakwambia unatuchoma. Kulu kulu kulu, unatuchoma. Katikati ya safari Maana yake hapo katikati ndio maneno hutokea. Mnielewa? Nikiongea mfano minyoo kuongea, inamaanisha katikati ya hii mwezi ndio vitu mingi zitaongea. Kama watu hawajawahi kukuongelea wewe, ujue hii mwezi watakuongea. Tena si vizuri. Ask your neighbor, are you ready? Ukisikia wamekuongea, what will you do? Will you continue serving God ama utakuwa discouraged? Useme kama vile wengine wanasemanga, wacha tuwawachie church. Alafu na wewe ukituachia church, na wewe tukuachie nini shetani? Saa zingine nyinyi mnasemanga vizuri, wacha tumwachie Mungu, which means umetuachia Mungu, wewe umeenda na shetani. Jina Bwana libarikiwe. Sema Bwana Yesu, anything ambayo itatokea na haitoki kwako hii mwezi wa sita, nimeikataa mapema. Watu ambao wanajenga madhabahu katikati ya mwaka ya kishetani ya uharibifu, Yesu achilia moto iwake mara saba. Fire! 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 Sababu katikati ya mwaka pia ndio watu wanatengeneza vitu mbalimbali ambavyo si vizuri. Tena sasa ukiangalia watu ndio wengine wanaweka mipango very serious ya kumaliza mwaka. Na shetani anatengeneza vitu very serious. Kwa shetani anajua huyu mtu ametoka kwa mwezi wa neema na kibali. Sasa mwezi wa sita wacha tumtekee. Neema ilimfunika hatukumpata. Sasa mwezi wa sita tutaingia kwake. Wacha tutumane. Haleluya. Wacha tutumane. Na mimi nasema namna hii. Anybody ambaye anatumana bad message kwa maisha yako hii mwezi wa sita, return to the sender. Kila message ya kukuvunja moyo, return to the sender. Every evil message, every evil plan, return to the sender. Hallelujah! Return to the sender. Ipate box yako imefungwa kwako haingii, kwa maana wanajua Yesu anataka kutumana, Mungu anataka kutumana. Hii mwezi wa sita vile wanajua Mungu anataka kutumana, na wao wakajifanya watumane mapema, watume mapema. Amen. Ushaona wakati umejiandaa, umetengeneza nyumba yako, umetandika vitambaa, kuna wageni special umengojea waingie, alafu unakuta kumlevi kulikoja hodi, na kusema hodi kushafika ndani ya nyumba. Na viatu ukiangalia harufu imeshaingia kabla mwenyewe. Uliza mtu, wewe unafanyaje sasa? Hivyo ndivyo wakati Mungu amesema kuna angelic visitation, kuna tabia kama hiyo inaweza kutokea, ikuvunje moyo ndio ukose kujiandaa kwa mgeni from heaven. Na umeshafisha roho yako mpaka unajiambia vile nilikuwa nimejiandaa vile nilikuwa nimejiandaa, huku mlevi siku umetoka na mlevi hakujangi hapa, kumetoka wapi? Mpaka unaanza kutafuta huyu mlevi ametokea wapi. Mpaka unasikia unaambia siendi mpaka nipe maji nikunywe. Nipe maji. Ukiendanga tukujua kikombe, already kumeshaona kikombe mizuri kwa meza, kumeshachukua. Kikombe ndio hiyo, unaenda kutafuta wapi? Unasikia umekwasika yako yote. Before wale wageni wakuja waingie, wewe already ulikwasika. So wageni wanakuja na roho ambaye si safi. Hata ukijaribu kuongea, lakini wanajua tu unajipretend kuna kitu. Mpaka wanasema huyu ni kama hakuwa anatutaka, lakini hawakujua ulipitia nini. Hivyo ndio sometimes wakati unajiandaa ili Mungu afanye kazi na wewe, shetani anatumana kwanza kukuharibia moyo, kukuharibia imani. Haleluya. Kukuharibu njia zako. Sema Bwana Yesu, nimekataa.
Si kila miaka itakuwa inapita. Raundi hii tunaishika mapema. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila sauti ya shetani, agent wa shetani, mwezi wa sita, toka kwa jina la Yesu. Agent wa shetani mnayetumana, maagent waharibifu kwa njia za kazi zangu, kwa biashara zangu, mwezi wa sita hamutanipata. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Agent wa shetani na ajenda yenu, mwezi wa sita hamunipate. Toka kwa jina la Yesu, toka. Inua mkono wako, piga hai mwenzako hai tena, mwambie upate promotion hii mwezi. Mwambie be promoted in the name of Jesus. Upromotiwe. Na mwambie ukipromotiwa nikumbuke, usinisahau. Hallelujah. Mwambie ukipromotiwa, Bwana akikukumbuka, Bwana akikuinua usinisahau. Mwambie na akikusahau, mwambie Mungu mwenyewe atakuja. Hallelujah. Bwana akikubariki akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nataka kushughulikia kwanza watu ambao wanga wanajituma na wenye hawajatumwa na Mungu kwanza. Ndio nikuja sasa nikufungulie sasa wale ambao wanatumwa na Mungu waingie. Kwa maana huwezi chukua nyumba mzee alafu mpya ujenge kwa nyumba ya mzee, mpaka upomoe hii mzee utoe ndio ujenge nyumba mpya hapo, mtu akikuja anaona new structure. Hallelujah, sema amen. So wacha kwanza tutoe ile mbaya yenye anazuia mazuri kuingia. Ndio mazuri ikikuja, hakuna plastic kwa nyumba, tulitupa nje. Hallelujah. Zingine tulichoma, viraka tumetupa tupa huko tumechoma. Ndio mpya ikikuja inapata sanduku mpya. Hallelujah. Keuke mwenzako mwambie hata hiyo sanduku yako uko nayo imekaa mzee sana, hata imeraruka, tupa nje. Nimekaa siku nyingi bila kutengeneza, wacha niwatengeneze kidogo. Unajua hata wengine mko na sanduku ya nguo lakini imeraruka imekuwa mzee. Ambie mwenzako ukitoka kwa hii ibada enda tupa. Inakuletea umaskini. Imetoka zip. Very good. Msikia amesema imetoka zip. Imetokana imeraruka. Hallelujah. Wewe toka naye nje, hata mwenyewe unasema hii siwezi toka naye nje. Unafanya naye nini ndani? Hallelujah. Wewe enda tupa. Inaleta umaskini, inazuia vitu mpya kuingia. Unafikiri uko na vitu, kumbe ni mzigo uko nayo. Ukifikiria uko na vitu, kumbe ni mzigo. Nilipata mwingine akasema mimi niko na nguo mingi. Ziko namna hii. Akasema mimi niko na manguo. Nikamwambia hizi manguo hizi ni mashida na hizi ni misiko. Zimeraruka viraka viraka, akasema ako nayo. Zingine zilichange color. Ingine ilikuwa yellow kama hii, imechange color imekuwa brown. Anasema ako na vitu. Kile roho ambayo ilitumwa kwako na wewe inatumwanga mwezi wa sita kukuletea umaskini. Nguo moja unakaa nayo miaka, inararuka umekatalia, ina change color umekatalia. Sema Yesu, toa, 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 toa. Ushaona yani kitu imechange color lakini bado umekatalia. Umejikasa nayo. Unasema hii ndio nakalianga kwa boma. Nikikaa siendi mahali, nikukaa kuosha osha nyumba nayo. Malaika hawezi kukuja akatembea mahali kuna uchafu. Lazima Yesu afakie uchafu iondoke, ndiye akitumana good angel apate kuna mahali safi. Wacha kuzuia vitu vizuri kuingia. Hata marafiki chunguza. Marafiki wenye kuambia tuombe, tufanye kazi ya Mungu ni masengenyo. Hii mwezi watupe nje, tupa nje, fanya mchucho. Tell your neighbor you are the CEO of your life. You are the CEO of your life. Ukiona yule rafiki ananipoteza, delete. Hallelujah. Delete. Hawezi kukuja akuulize kwa nini umenidelete. You are the CEO of your own life. Unajua ni nani utakeep, ni nani mwenye utafukuza, ni nani utablock, ni nani utablock. Yes, you are the CEO wa maisha yako wewe mwenyewe. Delete. Huyu anakuanga na mshene, hata akinipigia ni mshene. Delete. Futa, toa. Sema huyu ananiambiaga tuombe. Una save hiyo ni capital letters.
Huyu ananiambianga twende ibada, unaongeza in capital letter tena bold one, una save vizuri. Mpaka unaweka picha yake akipigwa unajua tu huyu ni mama kanisa. Haleluya. Haleluya. Hey, haleluya. Sasa tumwambie mtu aweze akakuuliza wewe ndio CEO, Chief Executive Officer. Mtu hawezi kuja kusema kwa nini huku ni safe? Kwani wewe ndio unanisave ama mimi ndio nisave mwenyewe? Mimi ndio nadecide. Hallelujah. Remember, kuna watu wa kuweka na kuna watu si wa kuweka. Kuna watu wengine ukiwaweka haki hamwendi mahali. Watu kama kwa Bible anaitwa Jona. Huyo mtu huwezi kaa naye. Mungu anasema tuende huko, yeye anakuambia tuende pande hii. Ile hasara hiyo meli ilipata, vitu vilianguka kwa maji na kuko tu ndani kumenyamaza. Yaani kuna watu unaweza kuwa na wao, wanajua tu kanisa haiendi kwa sababu ya wao, lakini kimenyamaza tu. Wako tu ndani na wanajua hawa ndio wanafanya hii shida tunapitia kanisa, lakini wako tu ndani wamenyamaza. Au ndio kinachona, mimi mwenzangu, au ndio kinachona. Tunajaribu, tunapomoa huko, tunajaribu kufunga, tunajaribu kufanya hivi. Jamaa kuko tu ndani. Kwanza kwa watu hapo ni pretenders. Sisi tunafunga na huko kuku kunakula. Kama wewe ulikula, si wewe ulikula. Wewe ndio Jona. Tunasema corporate fasting na wewe unafyeka chakula, wewe ndio Jona. Haleluya. Hata kutoka tu asubuhi ufunge mpaka saa 9 peke yake, ulemewa. Wewe ndio Jona. Jona unaleta hasara kwa meli. Meli inafaa iende, unaleta hasara. Wewe si ulikula? Acha kujifanya ulikula. Naweza rudi saa hii kombore ya maombi saa hii. Uone vile utatapika vitu vyenye unakula. Utatoa hapa saa hii kutoka asubuhi. Utasimwaka hapa saa hii. Hata ujikaushe, nitatingiza hiyo tumbo na maombi nikiwa hapa. Mpaka Mungu atoe hiyo yote. Sisi mama andazi ulijaza kwa karatasi hizo. Jina Bwana libarikiwe. Kuna watu unaweza toka nao hapa mwende Mombasa safari na mufike vizuri. Na kuna watu wengine ukitoka nao hapa mwende Mombasa, hiyo safari itakuwa ngumu. Wata complain kwa hiyo gari, wata complain mpaka mnafika mahali yaani mmechoka na complain mpaka mnaamua kunyamaza, mjifanye mmelala. Na hata mjalala ni kujifanya tu. Yaani huyu jamaa ana complain sana. Unajua kuna watu ambao mkienda safari watu ma complainant, ma expert. Wanalalamika, analalamika mpaka anajilalamika mpaka yeye mwenyewe. Mpaka unaamua tu kujifanya umelala. Na hujalala, unaangalia kama amelala, wapi pata angalia macho. Ukiona ameanza, unaona kama amelala sasa, ndio unachukua simu sasa, wache nitume message. Nilikuwa nataka kuongea na mtu. Unasikia sasa, hey, hao watu hawalalangi. Ni ukweli si ukweli? Hawalalangi. Safari inakuwa ngumu. Bwana akusaidie watu kama hawa. Ukijua unafanya safari inakuwa ngumu, Mungu akusaidie uanze mchuchu. Chucho weka kando. Ukiona kwa group na hii group inakwama kwama, unataka iende, umejaribu kuinua iende, haiendi, toka ndani. Hey, hata kama iko hapa ndani, kuja niambie Bishop, hii group inatoka ndani, nitakwambia toka. Umeona nini? Mimi hapa tunakwama. Toka kuja, nitakwambia mahali pa kwenda. Afadhali ni kuweko kwa group wewe peke yako. Ukuwe chief executive officer. Ujiendeshe. Bora usonge. Kwa maana Yesu anataka watu ambao wana move, watu ambao wanasonga, watu ambao wanapiga hatua, watu ambao wanaenda. Kutoka tarehe ya leo, chochote ambacho kinakwamisha wewe kuendelea na kupiga hatua, Yesu toa, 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 toa. Hey, jina Bwana libarikiwe. Sometimes ukiona ukifanya kitu peke yako unaona una move. Ukisema wacha niweke watu wengine ndani to move, haki ndio mtakwama. Because wengine kama bibi ya Lutu, wanamwambia usigeuke nyuma, anaenda akiangalia expense. Si alikwama hapa?
Wengine tumekwama kwa ajili yenu. Sababu ni mabibi ya Lutu siko hapa. Haleluya. Wamekuwa chumvi. Wanageuka hivi nyuma. Kama nimekuwa juzi mkutano, nilikuwa naambia viongozi huko Trans Nzoia. Wengine wanakuja, walikuwa wako na mpango ya kujenga kanisa. Sasa wacha nionyeshe, wengine wakaanza kukuja na ma revelation, hata maufunuo. Wengine wakasema niko na roho ameniongelesha. Nikasema kuja kuja, leta leta, leo niko hapa. Mimi mwenyewe leo nimekuja. Pastor akasema leo leteni kabisa, leo bishop wako hapa. Nikamwambia wapi wangu, walikuwa wengi. Walikuwa karibu 500. Nikasema kwanza kila mtu apewe microphone. Mwingine akakuja, nikaona akaanza kichwa. Nikamwambia kwa Kiebrania, wewe asimu la tatu. Alafu akakuja akasema, Roho anasema, Roho anasema kanisa saa hii tusijenge, tusijenge saa hii, tusijenge saa hii, tusijenge saa hii, tukae kwanza. Tukae kwanza. Tusijenge saa hii. Nikamwambia wewe kuwa tukikumisi tu. Tusijenge saa hii. Mwingine akatokea akasema hiyo project tuko nayo kanisani. Roho anasema tufanye next year, tufanye next year, next year, next year. Alafu anakuja anasema ro next year, next year lini? Next year lini? Nasikia April, April kama watoto wamefunga shule. Mimi si kungojea. Nilisema niitieni hawa wakuje. Ule akakuja, ule mwingine akakuja. Nikamwambia hebu rudia tena nikusikie. Nikamwambia wewe vile unakaa namna hii, number 1, wewe ni stingy, wewe ni mgumu. Tena kwenye watu wachangange kanisa. Sasa umekuwa na hii roho ya hukumu, unajificha kwa roho. Hii ni roho ya kwenyu, amchangange makanisa. Toka hapo, potea kabisa. Wewe ndio mgumu mwingine, mnajificha kwa roho. Mkitanganya hapa. Toka, potelea mbali. Nakwambia watu walikuwa wameinua wengi wako na ufunuo kutoka kwa hawa, hakuna mwingine alileta. Kila mikono ilikuwa nikafanya hivi. Sababu roho gani yenye nakwambia kanisa ni la Mungu? Roho gani nakwambia usijenge kanisa? Roho gani nakataza mtu usiende kanisani? Roho gani naambia mtu usitoe kanisani? Kama si roho ya kishetani na ya kwao. Kwa nini ikataza watu kwenda kwa bar, inakataza watu kanisani? Hiyo ni roho gani? Na kanisa ni ya Mungu. Na roho anafanya wapi kazi? Kanisani. Kwa hivyo roho wa Mungu anapigania kanisa lake likakue. Anapigania kazi iendelee kanisani. Alafu mwingine anakuja sio sahi, sio sahi. Kumbe mwenyewe amejipigia ati ako na school fees Januari. Sasa mwezi wa April atakuwa free. Anasema roho inasema April. Ambia mwenzako kama uko na roho ya wewe ni stingy, kuwa tu stingy lakini usijifiche kwa roho. Roho amesema. Na hakuna hii ujinga yenye huko huku nje. Hata mkiwa kwa mkutano mkipiga vitu za maendeleo, ukitaka kujua watu wagumu hawasupportingi agenda. Unasikia wengine wanajifanya wametupa network. Wengine wanasema hatuna kitu ya kuongea. Wengine punguza kidogo. Wengine mumepitisha ni mingi sana, punguza yako. Alafu ukisema tu tupunguze vile anataka tena, yeye ndiye atakuwa mwisho atakuleta. Tena itakuwa stress mpaka tuimbe. Mpaka tuimbe, mpaka tutache huko mbele, mpaka tutoe list of shame. Hallelujah.
Na ndio shetani akitumana watu waharibifu kukupata ni haraka. Kwa maana already wewe umeshajitengenezea njia. So shetani akituma mtu mbaya amefika na amekuja na ameharibu. So hii mwezi katikati ya mwaka ndio mambo mengi huharibika. Ndio agent wabaya wanatumana. Bwana Yesu ishie milele. Yeyote ambaye anatengenezea mtoto wangu wa kiroho madhabahu yote mabaya dunia hii, wacha kuwake moto mara saba. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Mungu akatuma mtu. Biblia inasema and God, mwezi wa sita, Mungu akatuma angel from heaven aende kwa Maria amupatie message. Hallelujah. Akatuma message, ambia Maria tunakutuma mwezi wa sita, enda ambia huyo mama umebarikiwa kuliko wanawake wote na umepata kibali kuliko wanawake wote. Haleluya. Nataka nikuombee hii mwezi wa leo, hii mwezi wa sita, wacha ujumbe toka kwa Mungu ya kwamba wewe kwa familia yenu ndio umebarikiwa kuliko wote. Wewe ndio Bwana amechagua kukuinua kuliko wote. Wewe ndio Mungu ameappoint kukufanyika power kuliko wengine wote. Wewe ndio Mungu ameinua ufanyike pillar ya finance in the family. Wewe ndio Bwana amechagua ukuwe record breaker in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Alitumwa na Mungu. Alitumwa na nani? Na Mungu. Hii mwezi kutoka tarehe ya leo kuna malaika atatembea, atembee kwa nyumba yako, atembee kwa maombi yako, akuje kanisani, atembee, atembee, atembee na good news, atembee akuingie, akwambie usiogope. Ah! Every time malaika akitumwa, the first word yenye malaika huwa anatamka ndio hii, do not be afraid. Mostly hiyo the first word the angel huwa anasema, do not be afraid. Nimekuja na habari njema, nimekuja na habari njema. Bwana anatuma tu, utumana tu malaika mwezi huu atembelee watu, maisha yao ibadilike, wengine kazi zao zibadilike, wengine income yao ibadilike, wengine njia zao zibadilike katika jina la Yesu. Wengine maombi yao ikaweza kubadilika, especially wale ambao shetani alitembea kwa kazi yao, shetani alitembea kwa maisha yao, wachawi walitembea kwa maisha yao. Wacha raundi hii naye malaika wa Bwana atembee kwa maisha yako, akiharibu uchawi, atembee kwa biashara, akiharibu madawa, akitembea kwa nyumba yako, akiharibu uharibifu, atembee kwa baraka, akitoa aibu akanyake kwako, akitoanga rejection, akileta favor, atembee kwako, akitoa habari mbaya, akiweka ripoti nzuri. Malaika wake Bwana wacha tu atembee, akuletee habari ya kwamba wewe umechaguliwa kuliko wengine wote. Wewe ndio Bwana ameappoint kuliko wengine wote. Wewe ndio umebarikiwa. Kuna financial breakthrough kwako, umechaguliwa kubarikiwa, umechaguliwa kuishi mema, umechaguliwa kuinuliwa na Bwana. Bwana Yesu, mwezi wa sita tutembelee. Mwezi wa sita kuna watu Baba walitujengea maisha mbaya. Kuna watu Baba hawatutaki, wamepanga malaika wa giza katika barabara, kwenye njia, kwenye milango. Bwana Yesu, malaika Gabrieli ashuke, ashuke. When the angel comes, hallelujah. When the angel comes, anafanya kazi kama vile alifanya Kule Samaria, not Samaria, kulikuwa na vita kati ya Israelites na Assyrians army ama Arameans. Arameans walikuwa wanapigana Israelites. Na something good ni kwamba wakati hawa Arameans wanapigana na Waisraeli, naye Mungu ameteua kuna nabii Israel, na wa Arameans wanapigana, kwao hakuna nabii, kwa sababu huyu Arameans alikuwa na nguvu za kimwili za vita. Kwa hivyo walikuwa wanataka kunyakua the Israel, wapige Israeli waimalize, wapige jeshi, wapige mpaka mfalme, ili wakaweza kuchukua ile nini, ile palace. So Bible inasema pale Israeli kulikuwa na mtumishi wa Mungu Elisha. Yeye alikuwa anaona chenye mfalme anapanga akiwa kwa bedroom. Anakuja anapanga jeshi, anaambia mkienda Israeli mtapitia hii barabara na mpite namna hii. Anaambia jeshi peke yake, hakuna mtu mwingine aliambia. Elisha anapata hiyo report. Hallelujah. Elisha anapata hiyo message. Malaika anamletea. Kila anafanya ndio hii. Anatumana message kwa mfalme. Anamwambia enda waambie mfalme hiyo mlango afunge. Hiyo barabara huko afunge. Kwa nini? Hiyo mlango afunge kwa maana adui wanatokea kwa hiyo mlango. Mfalme naye kwa sababu amepata, amesikia from the prophet of God. Anahakikisha, anaambia jeshi kesho mfunge milango. Wale Arameans wanapokuja kushambulia wanapata already jeshi ya Israeli imejihami, inawarudisha, wanapigwa mpaka wanakimbia. Mfalme akapanga wakati mwingi mpaka akakaa chini, akaanza kuuliza jeshi yake, ni nani huwa anatoa siri hapa? Anaenda kuambia Arameans, na tumepanga peke yetu, na hii strategy I was alone kwa my bedroom. Nani mwenye huwa anapeleka message? Hawa jamaa tunapata wamejipanga. Na ndio nataka something unique ianze ku happen kwa maisha ya watu. Watu wakati wanaenda kwa waganga, kabla afike kwa mganga anakupata already ulikamata hiyo network. Akiendanga kwa mganga akisema nimekuja na nimeleta, akisema tu Elizabeth, moto inalipuka hapo. Anapigwa mpaka anasema huyo mtu alijuaje nimeenda kwa mganga ndiye ameanza kuomba, vitu vimeanza kuharibika. Na kwambia utakuwa mbele yao. Kabla ufika kwa mganga uliomba kitambo. Wakiendanga mbele wanapata kuliwaka. Sema Bwana unisaidie. Kila adui wa maisha yangu kabla aendange kuniharibu, already nitakuwa alert. Bwana akuinue spiritually, ukuwe alert in the name of Jesus. Say yes. Mfalme akauliza, huwa anajuaje? Hawa watu wanajuangaje? Na ni mambo nimepanga peke yangu kwa bedroom, nimejifungia ndani nikipanga vile mtaondoka. Akiamka naambia nyinyi mtaenda hivi, nyinyi mtaenda hivi, nyinyi mtaenda hivi, mwende hivi. Kamata hao watu, shambulia. Piga leta hapa. Wakiamkango wanaenda. Already Elisha ako na message ametuma kwa mfalme. King anapanga jeshi, anaambia kimbieni kabla ufike. So hawa jamaa wakikuja wanapatanga jeshi already. Pia! Pia! Sasa ni kujitetea. Mimi nakuombea kutoka tarehe ya leo, yeyote mwenye huwa hakutakii mema, wacha tu Mungu ampatie mbio yenye haina mwisho. Kuna watu hawajanisikia vizuri. Nasema mwenye huwa hakutakii ukuwe na furaha, hakutakii ukuwe na mema, Mungu amupe mbio yenye haina mwisho. Atakuwa anakimbia, anahama huko, anakimbia, anahama huko, anakimbia, anahama huko, anakimbia, anahama huko, atasunguka kabisa, kwa sababu Jehova yuko upande wako, akusaidie. Watakimbia, sema watakimbia. Sema mbio yenye haina mwisho. Watakimbia.
Nani anasema wakimbie? Wakimbie wasikimbie? Wakati wanakimbia na wewe Mungu anakupanua. Wakati wanakimbia na wewe Mungu anakubariki. Wakati Mungu wanakimbia na wewe Mungu anakutetea. Sema mara saba, wakimbie. Wakimbie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa mmoja akaenda akaambia mfalme, mfalme unahangaika, wewe hujajua mwenye anajuanga siri yako kuna nabii Israeli anaitwa Elisha. Huyo ndio ukipanga mambo kwa bedroom yako anakuanga amejua. Ndio anaenda kuambia king. Ako wapi? Anaishi huko mjini. Basi fanyeni hivi, enda msarau ndio mji kabisa, mumweke katikati na mkamate yeye, mfinye alafu mulete. Enda msunguke mji, kama yeye ndiye anatoanga siri zangu, hawa jamaa wakitulemea, enda msunguke hiyo mji yote kabisa. Alitoa jeshi kama yote, wakamate Elisha, wapelekee yeye, wafinye. Elisha naye hana habari, yeye amejilalia. Unajua saa zingine ukifanya kazi ya Mungu, Mungu ametake control of your life. Una haja kuogopa. Hata wakwambia umejipangia hapa, kwanza enda ingia ndani. Hata kuona. Nilikuwa naenda kesha Kangemi kitambo. Ungepita hii barabara inaitwa Mau Mau 5:30. 5:30 mnapita watu kama 10. Sasa nilikuwa naenda na jamaa mwingine kesha. Nikamwambia twende mapema bwana, hii mama si mzuri. Hii sasa ni kupenda kukula si kuzuri. Yeye anasema mpaka akule ndiye aende kesha. Tulichelewa tukatoka saa 1:30 tunaenda. Sasa hapo Mau Mau kuna mahali kamteremko. Mahali kanaanzia hapo. Hapo tu mahali kanaanzia. Kulikuwa na giza. Niliona mapanga 12 zikiwaka moto na ni kwa giza. Anawajawasha tochi. Yaani mjamaa nisimama, siwahi fanya kazi hiyo, lakini nisimama namna hii. Yaani ukifanya hivi kichwa kidogo inakukata panga, ukifanya hivi inakukata, ukifanya hivi inakukata, ukifanya hivi inakukata. Sasa unasimama hivyo ukipeana your last prayer. Nikakumbuka verse nikaambia Yesu, hata last supper unajua ulikuwa na wanafunzi. Na nilikuwa na Bible. Ni vizuri kubeba Bible, mwache kubeba masimu ukisema Bible. Bible. Na huyu naye alikuwa amebeba kangoma. Yeye ndiye alikuwa anaenda kupika katindi. Kwanza yeye ndiye alikuwa mrefu. Sasa zingine warefu wananga bahati. Yaani yeye alimuinua chuchu. Alafu nikaambia Mungu, unajua wewe toa sauti wasikie. Maombi iko na sali nyingi ya kuomba. Nakwambia kuna wakati mwingine ukiona uko katika hali umefinywa, so long as hapa ndani unaweza pumua, unaweza omba hata ndani. So nikiwa hapo tu mimi nikachapa maombi ya ndani. Nikaambia Mungu, kumbuka Mungu, mimi ndio mhubiri kwa hii kesha. Na wakisikia mhubiri amekatwa, watu watafunjika moyo, hiyo ibada sijui vile itakuwa. Bwana Yesu fanya kitu. Mungu tu akaingilia mmoja wao. Akasema wekeni mapanga chini, kumbe ndio mkubwa wako na komanda. Wako na mkubwa. Weka chini watu watumishi wa Mungu. So akaanza kuwatema, Mungu ana sweta mzuri za baridi, unajua ilikuwa Julai. Si mnajua Julai vile iko Nairobi. Wako Mungu ana sweta nzuri ya baridi, viatu hizi kwanza ziko na joto. Hawakuchukua, wakati ndiye alipigwa akatapika. Mimi hata wakunigusa, hata wakunikata. Nikasikia wakaambiwa sasa wacha tuwapeleke, si mnaenda kanisani yeye. Mwende mtuombee sana. Na wacha tuwasindikize, maana kuna group nyingine mbele inaweza wakata. Wacha tuwapeleke. Na kuambia wenye walikuwa maadui wakafanyika ndio security. Wacha nikanyage nijiambie sasa Bwana Yesu, sasa hakuna kutembea haraka. Kama wanaweza badilisha hawa jamaa wakuwe security wanipeleke kwa ibada. Lakini Mungu uhakikishe wasichange their mind. Wanaweza ngojea labda nimeangalia mbele nisikie tu nyuma kat. Si anything inaweza happen. Wanaweza change. Nisikie mimi nimejinyorosha ninakwenda hivi. Kumbe ameniambia niende niwakate nyuma. Sasa nilihakikisha macho moja nimepindua iko nyuma.
Unaonanga unaenda pia unaenda hii style. Ndio baba anasema kukua careful, hapana kuwa careless. Hatunawacha mlango wazi ati kwa sababu umeokoka. Wacha wazi ndio utajua. Wataipa mpaka wakuipa ni wewe mwenyewe. Utaamuka huko kwa simiti chini, kila kitu imeenda. Wameipa mpaka umbwa yako, hata paka imeenda. Nakwambia ni wakati sikia tu hapa walituweka mpaka kwa mlango ya kanisa. Wakasema hapa ndio mnaingia kesho, mtuombee sana. Nikauliza, mlikuwa mnafikiri nianze na nani? Maombi lazima nianze na nyinyi kwanza. Hey, sio kesho ilikuwa mzuri. Sasa ukiwa na Mungu na akikuwa upande wako, usiwahi tetemeka hata uingie kwa hatari. Mimi sikutetemeka na roho yangu haikushtuka. Ile ombi tu niliambia Mungu, Mungu mimi ndio mhubiri. Kwa hiyo kesha. Kwa hivyo message zifike, mhubiri amekatwa. Mungu akasikia hiyo maombi. Sasa waliposunguka Elisha mji mzima, jeshi, alikuwa na msaidizi wake. Msaidizi yake na akatoka, sijui alienda kukochoa huku nje. Unajua hii katikati ya safari kuna maneno. Hapo penye ulikuwa amelala akatoka kwa room akaenda kukochoa. Akaona vile jeshi imejaa imewazunguka inawataka kuwamaliza. Akarudi kama hata kuna uwezekano hakukochoa sasa. Wewe tu imagine what happened. Akarudi akaambia mtumishi, sisi kwisha. Sasa sisi maisha yetu inaishia hapa. Akaniambia, hebu angalia nje. Elisha akachungulia kwa dirisha hivi akaona wamejaa. Akaambia, we sikia, una wenye unaona huko nje, wenye tuko hapa nao ni wengi kuliko wenye unaona huko nje. Tulia, relax. Kuja kaa nyuma yangu kama uko wewe ni muoka, kaa huko. Unaona saa zingine vizuri kuwekanga huko watu waoka. Wasikaange huko. Sababu watu wako wakiwa mbele wanaweza fanya adui wachape. So, kuja huko. Akasema unaona hapa tuko na malaika wengi kuliko ile jeshi unaona. Elisha akasimama kwa mlango akainua mkono hivi. Akasema, Bwana, hawa wote nikizungusha mkono wapike na upofu. Wote macho yakapotea. Wakakuwa blind. Akaambia kijana, enda waangalie kama wanaendelea. Akasema wanachanganyikiwa. Wajua wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, wanagongana tu. Akaambia angalia macho kama wanaona. Anasema hata waoni, hawajui mahali penye wako. Kile Elisha naye alifanya, na alitaka kuwa discipline. Tena kwa njia safi. Unajua watu ambao ukiona ni Mungu amefanya kazi, wewe unajuanga vile wanachingoja. Si ndio? Ukijua ni Mungu haujiniwangi, unarudishianga Mungu utukufu. Sasa Elisha akarushia Mungu kwamba Baba asante, umefanya wote wakakuwa vipofu. Na wewe kama kuna adui anakusumbua sumbua, anakumonita kiroho, anakumonita kimaisha, akuwe blind. Akuwe blind. Asikuone tena. Elisha akaamuka, akaambia sasa hawa, akaambia mlikuwa mnaenda wapi? Akaambia sasa wacha niwarudishe kwenyu. Sasa Elisha angekuwa mbaya, angechukua silaha yao, punduki zao, panga zao, angewaua. Lakini aliwachukua, badala wapeleke kwao, aliwapeleka mteremko mpaka Samaria. Mahali penye mtaki mnapelekwa huko. Na mimi ninaomba tu watu wenye wametuzoea, tunawaambia watu waache na sisi wasikiangi, tutawapeleka raundi ile maisha nyawapendi. Kama mmezoea kulala kwa 3 bedroom na mnatutesa msikii, raundi hii mtaenda kwa single. Ndio mtajua mpana chesanga na watu. Tutawateremsha, sema tutawateremsha. Kama mjawahi kunywa pombe mtashangaa wengine mkikuwa walevi. Akawapeleka mpaka huko. Alipowafikisha Samaria, akawapea chakula. Akawapea chakula kwanza. Wakule washibe, wako na njaa.
Yaani wewe unatoa mtu Western, unampeleka Mombasa, unampea chakula, unauliza mumeshiba? Kiote kinaitika eh. Haya, akasema Bwana wafungue macho. Akafungua macho akauliza, na tuko wapi hapa? Aambia hapa ni mahali penye kwa mnakuja kuua Elisha. Kama ni wewe ungefanya. Sema Bwana Yesu, yeyote ananiandama, tumana mtu mwezi huu atakayenisaidia, tumana mtu atakayesimama apindue kila mishale zote za adui, apindue kila mipango yote ya adui ielekee kuzimu, wote wapoteze njia, walio kwenye barabara ya kutaka kuniangamiza wachanganyikiwe, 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 wachanganyikiwe wote Bwana, wapigwe na upofu, wapigwe na upofu. Wale wa kuniandama, wanayeniangalia, wapigwe na upofu, hawataniona tena. Wapigwe na upofu, hawataona maisha yangu. Wapigwe na upofu, wasione kazi yangu. Wapigwe na upofu, wasione baraka yangu. Wapigwe na upofu, wasione njia zangu. Wapigwe na upofu, kiroho wasinione. Wapigwe na upofu, wasione watoto wangu. Wapigwe na upofu, wasione nikiwa na pesa. Wapigwe na upofu, yote ya kiroho, yote ya kimaisha. Baba, wahamishe wale wamenifikia, wote ondoa, wote ondoa. Pendua njia zao, pendua njia zao, pendua njia zao, pendua njia zao, in Jesus name. Simama kwa miguu yako. Yes. Ambie Bwana apendue njia zao. Apendue. Eh? Apendue. Siende wapi? Eh? Sema siende Samaria. Mahali hawapendi ziende. Zinateremka huko. Zote